Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara lile lililopambwa vizuri.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ni matumaini yangu kwamba hujambo na ubuheri wa afya, mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo sasa hivi, ukiendelea kutufuatilia kupitia Star TV Tanzania kutokea moja kwa moja hapa mkoani Njombe, na tunakufikia kupitia Star TV Tanzania. Mimi ninaikaribisha sasa hivi, naitwa Dickson Kanyika.
Mimi naitwa Anzenge Chikwanda. Bado tupo katika mwendelezo na mfululizo wa mahubiri yanayoonyesha mwinjilisti Andrew Chikwanda hapa mkoani Njombe. Na leo amekuja na somo linalosema farasi mweupe sehemu ya pili. Farasi mweupe sehemu ya pili.
Naam.
Hivyo basi unaweza kutuma ujumbe wako kupitia namba 0628555097. Narudia tena 0628555097.
Naam, mtazamaji, kupitia namba hiyo unaweza ukashiriki na sisi kwa kutuma ujumbe wako. Napata meseji nyingi sana. Miongoni mtumwa wachache ambao nitapata nafasi ya kupitia ujumbe wao hapa, ninaye Bryson Boniface kutoka Njombe, amesema anabarikiwa sana na mkutano wa Injili huu ambao unaendelea kurushwa kupitia Star TV Tanzania. Ninaye pia John Felix kutoka Iringa, anasema anafurahia mahubiri yanayoendelea na anajifunza vizuri sana. Asante John Felix kutoka kule Iringa. Lakini pia ninao ujumbe wa kwake Evaristo kutoka Musoma kule mkoani Mara, anasema anatupata vema sana, bila kumsahau Yusta Michael pia akiwa kule Mbeya Mbalizi, amesema anabarikiwa sana na masomo ambayo yanaendelea kutolewa kupitia Star TV Tanzania. Hao ni baadhi tu ya wale ambao nimepata nafasi ya kupitia ujumbe wao mfupi wa maandishi. Mtazamaji, ni kusihi endelea kushiriki na sisi na kuhakikisha kwamba unatuma ujumbe wako na tutaupitia kama ambavyo tumekuahidi. Kwa siku leo tuna mengi zaidi, lakini kwa utangulizi tu tunazo kwaya tatu ambazo zitapata kuhudumu kwa siku ya leo. Miongoni mwao ni pamoja na kwaya ya Redemption Choir. Hii ni kwaya ya watumishi wa shirika la Gilgal, lakini pia tunayo kwaya kutoka kanisa la Adventista wa Sabato Mji Mwema. Hawa pia watapata nafasi ya kushiriki na sisi kwa siku ya leo, lakini pia atakayetufungulia mkutano wetu kwa maombi ni ndugu yetu Yona Ziku. Mtazamaji, una nafasi ya kuendelea kufuatilia pia matangazo haya kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, lakini pia YouTube. Unaweza ukaendelea kuangalia huko na ukaendelea kushiriki na sisi. Anze, kuna lolote kabla tujaendelea?
Naam, hivyo usisahau kualika marafiki, ndugu kumsikiliza mwinjilisti Andrew Chikwanda huku akituletea neno la uzima.
Naam. Basi kwa nafasi hii naomba nimkaribishe Yona Ziku. Huyu hapa kama unavyomuona hapa mbele yangu, atakwenda kutufungulia mkutano wetu kwa maombi, na baada ya hapo kwaya kutoka kanisa la Adventista wa Sabato Njombe watakuja hapa. Kumradhi, ni kwaya kutoka kanisa la Adventista wa Sabato Mji Mwema watakuja hapa mbele kwa ajili ya kutuhudumia kwa wimbo. Karibu sana.
Baba wa mbinguni, unaishi mbinguni mahali patakatifu, mahali palipoinuka, ni masaa ya pekee ambapo tunakuja mbele zako tunapohitaji kusikia sauti yako kupitia neno lako. Tunakuomba Baba mbinguni, kupitia uwezo wa Roho wako Mtakatifu ukaweze kudhihirisha katika masikio yetu, ili Baba wa mbinguni, yote ambayo utaenda kunena nasi tukaweze kuyasikia na tukawe tayari kuyapokea na kuyatendea kazi kupitia uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Tunamweka mtumishi mikononi mwako ambaye ataenda kusimama kwa ajili ya kuongea na watu wako mahali popote watakapoenda kusikia sauti yako hii. Baba wa mbinguni, tunaomba ukaweze kuwagusa na hatimaye wakaweze kusikia, ili neno lako litakapoenda kusikia masikioni mwao wakaweze kuokolewa kupitia uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Tunajiweka mikononi mwako tukiamini utatenda hivyo, kwa sababu tumeomba kwa imani katika Yesu Kristo, amina.
Dunia karibu itaanguka na isiinuke tena. E Bwana mpendwa wangu, uniokoe mimi. E Bwana mpendwa wangu, uniokoe mimi. Mimi naishi hapa duniani, uovu mwingi, ninahitaji neema yako ili nishinde. Mimi naishi hapa duniani, uovu mwingi, na majaribu, ninahitaji neema yako ili nishinde. Mimi. Dalili zote zimetimia, kumebaki kuja Mwokozi kuchukua wateule wake ulimwenguni hapa, kuchukua wateule wake ulimwenguni hapa. Mimi naishi hapa duniani, uovu mwingi, na majaribu, ninahitaji neema yako ili nishinde. Mimi naishi hapa duniani, uovu mwingi, na majaribu, ninahitaji neema yako ili nishinde. Mimi.
E Bwana, umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Nitaimba, nitaimba utukufu wako, nitaimba, nitaimba utukufu wako. Bwana, umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Unafahamu wazo langu toka mbali,
Milele zote, ufalme wako udumu daima siku zote. Jina lako e Mungu litukuzwe milele zote, ufalme wako udumu daima siku zote. Heri kila mtu amchaye Bwana maishani mwake mote, kwa maana Mungu wa mbinguni ni muumbaji wa vitu vyote, na hutoa mibaraka na ushindi kwa wote tu wamchao na kumtafuta yeye, tu wamchao na kumtafuta yeye. Jina lako e Mungu litukuzwe milele zote, ufalme wako udumu daima siku zote.
Pambwa vizuri. Nina taa yangu ndogo, ina mwanga hafifu, nani ataiwezesha iangaze vizuri? Nina taa yangu ndogo, ina mwanga hafifu, nimekosa mwangaza mzuri. Mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Tulio wengi wetu tunajua kidogo juu yake Mungu, pia na neno lake. Nani atakayetufunulia ni Roho? Wito wenye baraka ni Yesu. Mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Mungu Baba ametufunulia mambo yaja upesi, tena na nyakati hizi za mwisho ni siku za hatari, ili sote na tujiandae kupata uzima, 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 uzima wa milele. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Bwana asifiwe. Naomba tuketi. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya mkutano huu wenye kuleta baraka katika pande nne za ulimwengu, kwa sababu tunasikia na tunapata shuhuda mbalimbali katika maeneo kadha wa kadha. Kwa kweli huko nyinyi mlioanzisha vituo, Mungu awabariki sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa na somo jema sana linahusu farasi mweupe. Farasi mweupe. Tuliona jinsi gani aliyempanda farasi huyo ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Ameshinda na anaendelea kushinda milele zote. Huyo ndiye anakuja tena, anakuja kwa uhakika. Anakuja Yesu katika ulimwengu huu. Anakuja. Na pendwa mtazamaji wangu, sisi sote tuwe tayari kumlaki. Tuwe tayari kumlaki. Lakini niwaambie jambo moja kwamba kanisa sasa la Mungu linauandaa ulimwengu kumpokea huyu Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anakuja Yesu kwa uhakika. Na tuliona jinsi gani dalili za kuja kwake. Tukajifunza kwa namna pekee sana kwamba vita vitatokea, matetemeko yatatokea, kila aina ya ghasia zitatokea, magonjwa, njaa, vyote vitatokea. Lakini pendwa mtazamaji wangu, haya yote yametimia. Yote yametimia. Sasa tukaangalia zile dalili zinazoonyesha kuja kwa Yesu ambapo kumekaribia sana sana sana. Kumekaribia sana sana. Tukaona juu ya manabii wa uongo, makristo wa uongo watakaotokea katika ulimwengu. Tukaangalia vizuri sana. Na pia tukajifunza mambo mengi juu ya upendo kupungua. Upendo kupungua. Wito wenye baraka unataka watu wafanye mabadiliko, watu waweze kutengeneza yale wanayoona kwamba haya yanaleta upotofu, kwa sababu watu wengi watapotea. Fikiria neno hili katika kile kitabu cha Ezekieli 8 pale anasema kwamba basi akaniambia umeyaona haya, mstari wa 17 anasema basi umeyaona haya mwanadamu, je, ni jambo dogo sana kwa nyumba ya Yuda wafanye machukizo wanayofanya hapa? Kwa maana wameijaza nchi udhalimu na wamerejea nyuma ili kunikasirisha. Tazama, wanaliweka tawi puani. Mungu analalamika. Hebu hata wewe mwenyewe, hebu fikiria, uchukue tawi unaliweka kwenye pua yako, utapiga chafya sana. Sasa Mungu anasema kwamba unaweka, yani ibada ya sanamu, unaweka tawi kwenye pua ya Mungu muumba wa mbingu na nchi. Pendwa mtazamaji wangu, sasa wito wenye baraka unakutaka mwanadamu mwenzangu, kwa sababu Yesu anakuja, na kwa sababu hili jambo ni dalili moja kwamba Yesu yu karibu kuja, kwa sababu anasema utakapoona chukizo la uharibifu limeketi mahali patakatifu, basi ujue kwamba Yesu yu karibu sana. Yesu yuko karibu sana. Na kwa sababu hiyo, hebu sikiliza maneno haya, anasema kwa sababu hiyo mimi nami nitatenda kwa ghadhabu, jicho langu halitaachilia. Mstari wa 18, 8 mstari wa 18, Ezekieli anasema kwa sababu hiyo mimi nami nitatenda kwa ghadhabu, jicho langu halitaachilia, wala sitaona huruma, na wajapolia masikioni mwangu kwa sauti kuu, sitawasikiliza. Sitawasikiliza.
Sasa mpendwa mtazamaji, kama Mungu hata kusikiliza, utalia, utaomba usiku na mchana, hata kusikiliza. Unafikiri atakaye kusikiliza badala ya Mungu ni nani? Ni tapeli, shetani, ambaye yeye anania na roho yako kuiangamiza milele. Sasa mpendwa mtazamaji, ni heri sasa katika tunapoishi katika kipindi hiki tutupilie mbali kabisa ibada za sanamu. Ibada za sanamu hazimpendezi Mungu hata kidogo, hazimpendezi. Na ndio maana katika amri zake 10, mojawapo amri ya Mungu ni ya pili inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Sanamu ya kuchonga, kwa sababu ibada hizi zilikuwa za wapagani. Wapagani ndio walikuwa wanafanya ibada za sanamu. Sasa Mungu amewakomboa wanadamu. Tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Tunamwabudu Mungu katika akili na neno lake. Hiyo ndio ibada. Lakini sio ibada ya kuweka kitu mbadala kwamba huyu ni Yesu, sanamu ya Yesu iko hapa, unasema huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu. Mpendwa mtazamaji, ibada hiyo Mungu haipendi kabisa, haipendi kabisa. Tena na kuhakikishia haipendi, ni chukizo mbele za Mungu. Sasa pia angalia tena jambo lingine ambalo limejitokeza hapa. Angalia tena katika kitabu hicho hicho Ezekieli 15, Ezekieli 8 mstari 15 na 16. Anasema hivi, labda tuanzie sawa, tuanzie mstari wa 8. Anasema Ezekieli 8 mstari wa 5, 9 hadi 11, anasema ndipo akaniambia, mwanadamu, inua macho yako sasa uangalie upande wa kaskazini. Basi nikainua macho yangu nikaangalia upande wa kaskazini, na tazama, upande wa kaskazini wa mlango ilikuwepo sanamu ile ya wivu. Hiyo tumeongelea. Sasa tuende mstari wa 15. Mstari wa 15 anasema hivi, akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko haya. Akanileta mpaka ua wa ndani, nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi wa madhabahu walikuwepo watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Ibada ya jua, ibada ya jua ni chukizo kwa Mungu. Unaweka jani kwenye pua ya Mungu. Ibada ya jua. Ibada ya jua tulisoma huko nyuma kwamba ilitekelezwa na ufalme wa Babeli. Babel, yani ibada Mungu jua. Alafu ikarudiwa na watu wa Umedi na Uajemi, na wenyewe walifanya ibada za jua. Sasa ndio maana Biblia katika kitabu hiki anasema wamegeuzia kisogo hekalu, wanaabudu jua, wanaabudu jua, Mungu jua. Biblia imetaja Sabato ya Mungu kama siku takatifu yenye heshima ya kumwabudu Mungu. Kumbe wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, ninawaalika wote, wito wenye baraka unatutaka sasa, unatutaka sasa turejee katika ibada ya kweli, ibada asilia ambayo Mungu aliweka tangu ulimwengu huu ulipoanza, ili ajapo Yesu atukute kwamba tunamwabudu katika siku iliyo takatifu yenye heshima ambayo ni Sabato yake, siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Usiseme moyoni mwako kwamba siku tu, siku tu, hii siku tu haitanipeleka mbinguni. Hapana, nataka nikuambie ni amri ya Mungu, tena ni agizo la Mungu, tena ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kumbe wewe kama mwanadamu unapaswa kutii, kuheshimu kile Mungu alichokuambia, kile Mungu alichokuambia, hicho tu, kwa sababu Mungu anatafuta utii. Kumbuka Adam na Eva walikuwa na mawazo kama yako, wakasema tunda tu, tunda tu litanikoseshaje na Mungu wangu? Lakini imetugharimu leo, kwa sababu ya tunda tunakufa magonjwa, Hali za hatari, kila aina ya ghasia, ni kwa sababu ya tunda ambalo tunaona kama si kitu, kwa sababu lilikuwa ni tunda sawa sana matunda mengine, lakini kwa sababu ya utii. Mungu anatafuta utii. Mungu anatafuta utii. Siku ni siku kweli, lakini kinachotafutwa hapo, mpendwa msikilizaji wangu, ni utii mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa mpendwa mtazamaji, ninakualika, ebu jumuika. Jumuika na kundi la watu wa Mungu ambao Yesu amewaokoa kila mahala na kila sehemu, nao wamejumuika ili kuitunza sabato ya Mungu, siku takatifu yenye heshima, siku ya saba ya juma. Na ndio maana Biblia inasema siku za mwisho karibu Yesu anakaribia, watu wataweka sheria zao badala ya sheria ya Mungu muumba wa mbingu na nchi. Watanyofua sheria ya Mungu, wataweka sheria zao. Sasa sisi kwa sababu tunafunuliwa na kwa sababu Mungu anatupenda, ndiyo maana haya yote, mahubiri haya yamekuja kwa ajili ya kutuongoza na kwenda katika mstari ambao Mungu anataka Yesu ajapo akute kundi kubwa sana. Haleluya. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Lakini siku za mwisho Biblia inasema kutaongezeka maarifa. Katika kitabu cha Danieli 12 pale mstari wa 4. Danieli 12 mstari wa 4. Danieli 12 mstari wa 4 anasema, lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Ukweli leo hii mpendwa, maarifa yameongezeka, yanaashiria kwamba Yesu yuko mlangoni, anakuja. Hii dunia Mungu amekusudia kuleta mabadiliko, kuifanya iwe upya upya. Sasa ametufunulia mambo ambayo tukiyaona tujue kwamba Bwana wetu yu karibu sana kuja, yuko karibu sana kuja, kwa sababu mambo mengi yametimia. Na haya maarifa kuongezeka, maarifa yameongezeka sana. Mimi nakumbuka enzi zile ambazo sisi tuko naishi, hatukujua, hatukuwa na simu. Hizi simu za mkononi. Tulijua kulikuwa na simu zile za kunyonga, unanyonga simu, unanyonga, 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 unanyonga. Alafu baada ya hapo anatafutwa huyo mtu tena, itachukua masaa, umeitwa posta, ndio unakwenda kusikiliza, na kijiji kizima kinafahamu kwamba mwenzetu amepata simu toka Mwanza. Sasa ameondoka alfajiri saa 11 kwenda kusikiliza mjini posta. Na kweli umekwenda kule, umesafiri. Na wale wakinga wenzangu tulikuwa tunachukua mikate tunafunga kabisa kwa ajili ya kwenda kutoka milimani huko unakwenda kusikiliza mjini simu. Lakini leo hii sikiliza mpendwa mtazamaji, maarifa yameongezeka. Naongea na mtu London hapa dakika hii chache, naweza kuongea na mtu Washington dakika chache naongea nao. Na sasa imefika maarifa, naweza kuongea huku nikimtazama na kumuona, tunaongea, tunachati, tunaongea, tunafurahi. Maarifa yameongezeka. Ukienda kwenye mambo ya tiba, tiba imekwenda mbali sana. Magonjwa saizi unaweza kuangalia mwili wa mtu, mwili wake wote, utumbo wake, mapafu yake, maini yake, yote unayaona pale kwenye picha, unaona kabisa. Haya yote yanaonyesha maarifa yameongezeka kwa kiasi kikubwa. Habari za usafiri, saa hizi usafiri umekuwa ni kitu cha kawaida. Watu wanasafiri kwa mandege yanayokwenda kwa kasi ya sauti. Kwa kasi ya sauti angani huko, yamebeba watu zaidi ya 1000 ndani. Hayo yote yanaonyesha maendeleo yamekuwa makubwa sana. Television hizi hazikuwepo enzi zetu, lakini leo hii tunaona television, mambo yanarushwa kupitia runinga. Yote haya yanaonyesha kwamba kweli maarifa yameongezeka. Ndio maana watu wanakwenda mbio huko na huko. Angalia bodaboda hizi. Enzi zile hatukuwa na bodaboda, unasafiri kwa miguu muda mrefu, lakini bodaboda saizi mpaka vijijini. Wewe ni pesa yako tu.
Kwa kweli ningesema nini? Kwa ujumla maarifa yameongezeka kwa kiasi kikubwa sana, tena kwa muda mfupi. Pendwa mtazamaji, ujue kwamba kuongezeka kwa maarifa, kuongezeka kwa sayansi, ujuzi wa kila namna, yote hayo yanatabiri kwamba kweli Yesu yu karibu kuja, tena yu karibu sana. Pendwa mtazamaji wangu, lakini sasa wewe, kanisa la Mungu linakuandaa kwa sababu Yesu anakuja, na wewe utakuwa katika hali gani? Haya yote Mungu ameyaweka ili mwanadamu aweze kujiandaa kumpokea yeye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Haleluya, haleluya. Lakini kuna mambo mengine yanaonyesha kwamba kweli Yesu yu karibu kuja. Lakini jambo lingine, mpendwa mtazamaji unayenisikiliza, ni juu ya kuongezeka roho chafu, mashetani. Kuongezeka kwa roho chafu ulimwenguni. Hizi roho chafu za mashetani. Sikiliza na tutashuhudia katika kitabu cha Ufunuo 16 pale mstari wa 13 anasema hivi: nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani. Kuendelea mstari wa 14, hizo ndio roho za mashetani zitendao miujiza. Hizo ndio roho za mashetani. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikia, nataka nikwambie hizi roho tatu za uchafu zimeongezeka sana. Mashetani yanajua kabisa kwamba muda wao ni mdogo. Sasa wanafanya juu chini kuivuruga dunia. Hata watu washindwe kuelewa kwamba jamani, kanisa la Mungu liko wapi? Kanisa la Mungu liko wapi? Watu wamefika wamechanganyikiwa kabisa kabisa, hawajui kwamba tuelekee wapi, tuelekee wapi. Pendwa mtazamaji, siku hizi kuna watu wanasema tunanena kwa lugha, tunanena kwa lugha. Hebu tuangalie katika kitabu cha Matendo, tuangalie katika kitabu cha Matendo, Matendo sasa pale Matendo, tuangalie katika kitabu cha Matendo, Matendo 2 pale mstari wa 7 hadi wa 12, maana ya kunena kwa lugha kunavyozungumzwa katika Biblia. Anasema Matendo 2 mstari wa 7 hadi wa 12, wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Wapathi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Haleluya! Wakashangaa wote, wakiingiwa na shaka, wakiambiana maana yake nini mambo haya? Matendo makuu ya Mungu. Wale watu waliposhukiwa na Roho Mtakatifu walianza kunena lugha ambazo zilisikika na wale watu waliokuwepo mahali pale. Wafaransa walisikia Kifaransa, Wajerumani walisikia Kijerumani, Wasafa walisikia Kisafa, sijui nani walisikia kwa lugha zao wenyewe. Huo ndio mpango wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliwasaidia kunena kwa lugha ili kujenga mataifa mengine wapate habari njema za wokovu za Injili. Hiyo ndio maana kunena kwa lugha. Sasa pia angalia, Paulo anatoa utaratibu. Paulo anatoa utaratibu. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 27 hadi 28. Anasema kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, tena zamu kwa zamu, na mmoja afasiri, na mmoja afasiri hiyo lugha inayozungumzwa hapo, manake inaeleweka.
Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani huyu Paulo anatoa utaratibu. Paulo ni mwinjilisti aliyevuviwa na Roho wa Mungu, aliyefanya kazi kubwa ya injili kueneza katika Ulaya. Sasa anatoa utaratibu, anasema kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja afasiri. Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Sasa mpendwa mtazamaji, Biblia inavyosema siku za mwisho, siku za mwisho utakapoona watu wananena kwa lugha zisizoeleweka, ujue kabisa kwamba sasa Yesu yu karibu kuja. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, wito wenye baraka unakuhitaji wewe kuwa na tahadhari. Unakuhitaji wewe uwe na tahadhari kwamba Yesu anakuja na hizi dalili zimenenwa. Basi wewe tafuta kanisa la kweli la Mungu ili ujiandae katika kanisa hilo linaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Wanamwamini Mungu 100% na wanatunza sabato yake Mungu. Bwana asifiwe sana. Ili ujiponye nafsi yako, natoa wito mahali popote ulipo, andika neno ndio. Andika neno ndio, nimekubali kuingia katika kanisa la Mungu, kanisa hai linaoshika amri zake Mungu na kumwamini Yesu na kutunza sabato yake Mungu siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Lakini pia pendwa mtazamaji wangu, ukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4 mstari wa kwanza anasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Wengi wametokea duniani. Usiamini kila roho. Penzi, msiamini kila roho kwamba huyu ndio mtu wa Mungu eti kwa sababu ananena lugha isiyoeleweka. Mpime katika neno la Mungu, ndio utakavyojiponya nafsi yako. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na pia mpendwa mtazamaji, injili kuhubiriwa ulimwenguni kote. Injili kuhubiriwa ulimwenguni kote. Na hii utaipata katika Mathayo 24 mstari wa 14. Anasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Habari hii imehubiriwa, ilibaki sehemu za Urusi, lakini injili inahubiriwa huko China, injili inahubiriwa huko Korea, Vietnam, Indonesia, mahali na mahala. Injili ya Yesu imeitawala dunia leo hii. Biblia zimesambazwa kila sehemu, habari njema imeenea kila mahala. Kilichobaki ni ujumbe wa kweli ambao unapenya hatua kwa hatua kuambia watu, kwa sababu ujumbe huu Mungu anaurahisisha. Leo hii ujumbe huu unapokelewa zaidi ya watu milioni, watu milioni. Sasa si hapa tu Tanzania, nenda Kenya, nenda Uganda, nenda Marekani, nenda sehemu mbalimbali. Ujumbe wa malaika watatu unahubiriwa, unamiminwa kama maji. Watu wana sasa pale ni juu ya mwanadamu kupambanua ukweli au uongo, kupambanua ukweli au uongo. Vitabu vya kila aina vinasambazwa kila sehemu, magazeti ya kila namna ya neno la Mungu yanasambazwa kila mahala, habari njema zinapenya kila mahala. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli nataka niwaambie kwamba kweli Yesu yu karibu kuja. Usifikiri hii sayansi ya mawasiliano hii, huu ni mpango wa Mungu kwamba habari njema hizi ziweze kuwafikia watu. Simu hizi zinachukua mitandao ya kila, zinapeleka habari kwenye mitandao mbalimbali.
Kumbe unajikuta habari moja dakika chache zimeenea zaidi ya watu milioni 2. Dakika chache. Sasa ndivyo hivyo injili hii inapenya kila sehemu kuaminisha watu ili wajiandae kumpokea Yesu. Kumbe mpendwa mtazamaji, nataka kuambia kwamba injili ya kweli imechukua kasi kubwa sana na inakwenda kwa supersonic speed. Supersonic speed, kwa sababu Yesu yu karibu, kwa sababu mambo yote yametimia. Yote yametimia. Kama zile falme zilizotabiriwa katika Biblia zote zimetimia, zilikuwepo na zikaondoka na zilifanya kazi na sasa hazipo, yote yametimia. Sasa tunangoja kuja kwa jiwe ili kuweza kutawala, kuleta utawala wa haki na kuleta amani na ufalme usioweza kutindikiwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, nataka nikwambie Yesu yu karibu kuja. Tungeweza kusema mambo mengi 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 juu ya Yesu, lakini jiandae kumpokea Yesu. Jiandae kumpokea Yesu. Utajiandaje? Nataka nikupe kanuni moja fupi tu, wala usihangaike. Nenda katika kitabu kile cha Ufunuo 14 mstari wa 12. Ufunuo 14 mstari wa 12 anasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Kumbe jiunge na kundi hili ambalo linamsubiri Yesu, limekubali kutunza amri zake Mungu na zinamwamini Yesu Kristo. Na katika amri za Mungu moja wapo ni Sabato ya Mungu. Na kualika mahali kote ulipo, ebu jiunge na kanisa la Mungu linalotunza amri zake na imani ya Yesu Kristo. Sasa nawaalika kama nilivyosema mwanzoni, mahali kote katika vituo, andika neno ndio, nimekubali kujiunga na kanisa hili linalotunza amri, ikiwepo na sabato yake Mungu ya siku ya saba ya Jumamosi, ambayo pia linamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninakubali kumngojea huyu Yesu katika kanisa hilo, katika zizi hilo. Basi andika neno ndio, itume katika namba ile ambayo sisi tutaipokea na tutakuombea na tutakuonyesha hata ubatizo wa kweli ambao Mungu ameuweka kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Basi naomba tusimame, tusimame wote wale wanaokubali kuyatii mapenzi ya Mungu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Basi sasa tutapata kuomba. Tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, tunakushukuru sana Baba Mungu wetu, unatuonyesha jinsi gani watu wanaandika neno ndio kukubali kutunza amri zako na kukuamini we Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao. Tunaamini hawa Baba walioandika neno ndio, Baba ukaendelee kuwabariki hadi Kristo atakapokuja, basi ukalikute kundi hilo liko tayari kukulaki wewe uliye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaomba neema yako ikapate kutawala katika nchi yetu ya Tanzania na mahali sehemu zote wanapotusikia ndani na nje. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, wote tuseme amina. Haleluya.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Tunafikia tamati ya matangazo ya mkutano huu wa Injili ambao unafadhiliwa na shirika la Gilgal Redemption Ark, shirika pekee ambalo linamiliki vituo vya shule ya sekondari ya Gilgal, lakini vile vile shule ya msingi ya Gilgal, pahala pekee ambapo mtoto wako ana nafasi ya kupata elimu ile ya kiroho, lakini pia kuwezeshwa kile kipaji alichonacho Na vile vile kuhakikisha kwamba analelewa katika malezi yale ambayo yatapendeza Mungu, lakini pia na wewe kama mzazi huko duniani aliko. Mtazamaji, tunafikia tamati. Asante kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia tangu pale mwanzo tulipoanza na sasa hivi tunafikia tamati. Mimi naitwa Dickson.
Mimi naitwa Anzenge Chikwanda. Huyo aliyetoka ni mwinjilisti Andrew Chikwanda, amekuja na somo linalosema farasi mweupe sehemu ya pili. Hivyo basi unaweza kutuma ujumbe wako kupitia namba 0628555097. Narudia tena 0628555097. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube pamoja na Instagram pamoja na channel yako ya Star TV Tanzania.
Ni mwenzangu Anze Chikwanda huyo, mimi ni Dickson Kanyika. Kwenye lugha ya alama tunaye Tresfora Ngandi. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo ni tamati ya matangazo. Asante crew nzima ya ufundi ambayo imetusimamia kuhakikisha kwamba sauti na picha hizi zinaendelea kung'aa vizuri kabisa kwenye runinga yako. Timu hii ya ufundi ikiongozwa na Mwalimu Kefa Mshuda, bila kumsahau Mwalimu Thomas. Lakini nyuma ya kamera yuko Paul Masai na msimamizi wa matangazo ni Godlisten Kitomari. Mimi ni Dickson Kanyika, lugha alama ni Tresfora Ngandi na mwenzangu ni mpaka kufikia hapo.
Anzenge Chikwanda. Barikiwa sana.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto